Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia umuhimu wa usafi au tahara au nadhafa katika Uislamu, si ndio? Tukaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda usafi na mtume wake na mambo mbalimbali kwenye Uislamu yanavyohimiza usafi. Sawa eh? Leo tutaendelea na mada hiyo hiyo ya usafi, lakini kipengele kingine. Sawa eh? Nyinyi ni vijana wa Kiislamu, si ndio? Kesho nyinyi mtakuwa watu wazima, mtakuwa na watoto, mtakuwa wengine wafanyakazi wa serikali, wengine mtakuwa mashehe, wengine mtakuwa mawaziri na vinginevyo, si ndio? Mtatakiwa mswali. Au sasa hivi si mnaswali eh? Sasa katika kipengele cha usafi tulizungumzia swala la udhu. Nataka kujua kutoka kwenu kwanza, udhu una mambo mangapi ya lazima? Nguzo za udhu au faradhi za udhu. Wewe mbona unyoshi kidole? Faradhi za udhu, faradhi za udhu nyote mnajua. Wewe ujue? Wewe huyu hapa, huyu. Wewe hujui faradhi za udhu? Haya, naomba mtaje moja moja, kila mmoja ataje moja. Wewe taja faradhi moja ya udhu. Kutia nia unapotaka kuchukua udhu, kwa sababu huwezi kuswali bila kupata udhu, na huwezi kupata udhu bila kutia nia ya kupata udhu. Kwa hiyo nguzo ya kwanza au faradhi ya kwanza au jambo la kwanza la lazima katika kuchukua udhu ni kutia nia katika moyo wako kwamba sasa nachukua udhu. Sawa eh? Nguzo ya pili eh? Kusukutua ndio jambo la pili la lazima. Lipi la lazima? Ghaslul wajhi, kuosha uso. Baada ya nia, jambo la lazima linalofuata ni kuosha uso. Sawa eh? Jambo la tatu la lazima katika udhu.
Kuosha mikono miwili.
Maiki kuosha mikono miwili ndio ipi?
Mikono miwili hadi kwenye vifundo mara tatu.
Mpaka kwenye vifundo mara tatu, kutoka hapa juu mpaka kwenye vifundo mara tatu. Huyu amepatia eh? Kwa hiyo tumpe zawadi. Lakini wengi wamepatia hapa, kuna mmoja akakosea. Chukua zawadi yako, weka maiki hapa hapa, atakaye nini uta na wewe ndio umekosea, huyu ndio kakosea, wewe ndio umepatia, na huyu kapatia. Sawa eh? Jambo la nne la udhu,
Mashu baadha rasi au ishara.
mashu baadhi ar-ras au ash-sha'r, kupaka sehemu ya kichwa au nywele za kichwa. Hili jambo la lazima kwenye udhu. Fadhal Sheikh, weka maiki hapo hapo kwenye meza yako. Jambo la tano, jambo la tano hapo kwa dada, tupite. Tupite. Jambo la tano hapo tupite. Sheikh, naona umenyosha kidole muda mrefu mpaka unataka kudondoka mkono. Ghaslu rijlaini ma'al ka'b. Ka'baini ndio zipi?
Hebu hilo goti bwana. Kaabaini ni zipi? Vifundo. Mpaka kwenye vifundo vya mguu hapa. Hii ndio kaabaini. Umepatia.
Aya.
Jambo la ngapi hilo? La sita na la mwisho. Shusha mkono wako, nataka kule.
Huyu hapa hajajibu.
Jambo la lazima la mwisho katika udhu, jambo la sita. Jambo la kwanza nia, jambo la pili kuosha uso, jambo la tatu kuosha mikono mpaka kwenye vifundo vya mikono vya juu huku. Jambo la nne kupaka sehemu ya kichwa au kichwa chote, au kupaka sehemu ya nywele ya kichwa.
Au nywele.
Jambo la sita, jambo la tano kuosha miguu mpaka kwenye vifundo. Jambo la sita, yalla chukua maiki. Huyu atapata, akipata anapata pipi wa wasichana.
At-tartib,
At-tartib. Tartib maana yake nini?
kufuata utaratibu.
Kufuata mpangilio wa udhu kama ulivyoelezwa ndani ya Qur'ani. Fadhal, weka maiki hapo hapo. Au ulikuwa unataka biskuti?
Natosha.
Haya. Hayo ni mambo ya lazima ya udhu. Hilo uliosema wewe kusukutua ipo kwenye utaratibu wa udhu. Ukichukua udhu ukichanganya pamoja na zile sunna, yale mambo ambayo sio ya lazima, ndio unapita huko. Sasa muda tu haututoshi, ningetaka mmoja wenu atuonyeshe udhu sa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hasa tuyazungumze haya mambo sita. Sawa eh? Haya mambo sita yametajwa ndani ya Qur'an kwa sababu udhu nyinyi sasa hivi ndio mahala pake. Sasa nyinyi mnaswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasemaje? Nani anakumbusha akisema hiyo aya namba biskuti hizi mbili? Aya ya udhu inasemaje? Tena ngoja nizishike kabisa. Atakayesoma aya ya udhu nampa biskuti mbili. Kuna aya kwenye Qur'an inazungumzia udhu. Inasemaje? Sura gani? Mimi sijui. Huko hapo katikati, hapa mwanzo. Narudisha biskuti mimi. Basi naongeza biskuti pamoja na juice. Nani atatusomea aya ya udhu? Naona wanagonga vichwa hivi ili wazikumbuke. Wapi? Haziji. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Basi wamekosa. Idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sawa eh? Hamwijui aya? Mmesoma tu faradhi za udhu hivi. Haya basi, kuanzia leo muikremu hiyo swala. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anasema, enyi ambao mmeamini, mkitaka kuswali osheni nyuso zenu. Nyuso, uso unaanzia wapi mpaka wapi? Kuanzia hapa mpaka kwenye kidevu. Upana wake kuanzia sikio mpaka sikio. Kwa hiyo ile eneo lote hakikisha kwamba wakati unaosha uso maji yanatembea yanaenea hapo, sawa eh? Wa aidiakum, Mwenyezi Mungu asema wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq. Hii ndio mirfaq, sawa eh? Kwa hiyo unaosha kuanzia huku mpaka hapa, tumeelewana eh? Wa aidiakum, na mikono yenu, wa kulia Alafu wa kushoto. Wamsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Vichwa vyenu. Kupaka vichwa tunafanyaje? Naam, Sheikh. Ehe, unachukua maji, changamka. Unapangusa kwa wapi mpaka wapi? Kuwa makini, utakosa zawadi ndugu yangu. Hebu eleza kwa utaratibu, hebu vua kofia. Haya, waonyeshe namna ya kupaka. Ehe. Ehe. Alafu sasa unaanza nyuma, unaanza mbele? Ehe, unaanzaje? Weka mikono yako vizuri. Yaani kama vile mbele yako kuna wanafunzi unawafundisha. Ehe. Ushachukua maji, ushayamwaga, ehe, kwenye kupaka, ehe, unafanyaje? Ehe. Mbona usemi sasa, unapeleka tu mikono. Unapeleka nyuma mikono yako, alafu unairudisha mbele. Hivi ndio kichwa kinavyopakwa. Yaani mara moja kwa mbili. Unachukua maji, unayamwaga, halafu unaingiza vidole. Hivi vidole saa hizi zinaitwaje? Ibham, vidole gumba unaviingiza hapa, halafu hivi sababu unavileta hapa mbele. Sawa eh? Halafu unapeleka mikono yako hivi mpaka kwenye kisogo, halafu unarudisha mpaka hapa mbele. Sawa eh? Mwisho kabisa unamalizia wa Mwenyezi Mungu anasema wa arjulakum ilal ka'bain, halafu osheni miguu yenu mpaka kwenye vifundo. Hapa ndo tumefika mwisho. Sasa mpangilio wa udhu unapatikana wapi? Unapatikana katika hivi Mwenyezi Mungu alivyoeleza. Si unaona alivyoanza? Kaanza mkitaka, kutaka ni kufanyaje? Kutaka ndiyo nia. Kwa hiyo tunaanza nia aliyosema shekhe hapa. Halafu tunakuja kuosha uso aliyosema shekhe. Ndio taratibu huo. Halafu tunakuja kuosha mikono. Halafu tunapaka kichwa. Halafu tunaosha miguu. Huo ndio utaratibu kama alivyosema dadangu. Kwa leo fikiri hapa tumefika mwisho. Cha msingi ni kwamba hakikisheni mnachukua udhu kama inavyotakiwa ili swala zenu ziwe sahihi. Na kumbukeni kwa nadhafa minal iman, nadhafa ni katika iman, na imani ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo insha Allah tukutane siku nyingine katika kipindi kingine, maudhui nyingine. Yule kaka alituonyesha namna ya kupaka kichwa, inabidi apate kwa sababu mara ya kwanza kapata biskuti, sasa apate juisi ili asukumie. Ambaye amekosa zawadi, sio kosa langu mimi, nimetoa zawadi hapa biskuti mbili mbili hapa, anayepata atapata. Kwa hiyo wale ambao wamekosa basi watapata inshallah siku nyingine. Niwaache kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwaherini.
Wa alaikum assalam. Muomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona,